Au kwa majina naitwa Saidi Masanga, ni mgombea wa nafasi ya urais katika chuo chetu hichi kikuu kishiriki cha Dar es Salaam. Hivyo nipo mbele yenu hapa kunadi sera zangu katika wizara tofauti tofauti, lakini kikubwa ambacho napaswa nizungumze mbele yenu, na ushukuru uongozi uliopita, wamefanya kazi kubwa sana kama tulivyoona, wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini pia wakiongozwa na rais aliyepita Mheshimiwa Nelson. Lakini kikubwa sana ambacho ninaomba hapa mniazime masikio yenu, sio kwamba mniazime nipe mpate kunisikiliza vizuri. Nina sera zangu ambazo zitakuwa na manufaa kwa wanaDUCE wote. Kwa hiyo itakuwa mimi mnanituma ili kuweza kuwasilisha matakwa yenu. Kwa hiyo nitaanza na Wizara ya Elimu. Kama tunavyojua, siwezi kufanya kitu peke yangu. Inamaanisha kwamba lazima nitashirikiana na viongozi wenzangu pindi nitakapopata ridhaa, lakini pia nitashirikiana na uongozi wa chuo. Kwa hiyo katika elimu nitafanya vitu vifuatavyo kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, kama vile maongezeko ya vitabu vya sayansi na sanaa pia katika elimu, lakini pia kusahau kwamba kama kuna changamoto katika upatikanaji wa vitabu hivyo, inamaanisha kwamba tutaweka ushirikiano mzuri na wale waandishi wa vitabu hivyo ili tuweze kupata idhini ya wale kutupa tuweze kutoa nakala ya vitabu hivyo pindi tutakapokosa vitabu hivyo. Lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa chuo tutaweza kuboresha online library site ambayo inaitwa JSTOR. Kwa hiyo tutafungulia kuwa na elimu ni jinsi gani ya kuweza kutumia JSTOR ili kuweza kupata vitabu mbalimbali. Kwa mantiki hiyo inamaanisha kwamba moja kwa moja lengo kubwa la kuleta hapa DUCE, lengo kubwa ni kufanyaje? Ni kupata elimu au kusoma. Hivyo itajikita sana katika masuala ya elimu na kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikiwa moja kwa moja katika swala la kuweza kupata elimu. Lakini pia ili kuhakikisha swala hilo wizara ya elimu inakaa vizuri na sawasawa, nitaweza kuhakikisha kwamba kwa kushirikiana na uongozi wa chuo kutakuwa na maboresho ya vifaa vya teknolojia ambavyo vinasaidia kupata elimu kama vile kompyuta, lakini pia spika na microphone. Sawa. Hiyo ni kwa sababu au kwa mantiki ya kwamba hivi sasa tunaona kwamba tunahangaika sana, tunaweza tukakaa nyuma au tukawa tusikii kwa sababu spika ni mbovu. Kwa mfano mzuri kuna tabia hapa, ni changamoto sana. Kwa hiyo pindi nikinipa ridhaa, nitaweza kuhakikisha jambo hilo kwa kushirikiana na uongozi wa chuo na kushirikiana na viongozi ambao watakaochaguliwa ambao watakuwa chini yangu katika serikali ya DUCE, nitaweza kwa idhini ya Mungu kufanikisha mambo hayo. Lakini pia katika wizara ya fedha na mikopo, kama tunavyojua wengi hapa tunasoma ni wakulima, ndiyo sio jamani? Kutokana na hilo, inamaanisha kwamba jambo ambalo nitalifanya pindi nitakapopewa ridhaa ya kwamba kwa ushirikiano na uongozi wa chuo tutafanya jambo moja ambalo la kuwasaidia wale ambao waliokosa mikopo ili kuweza kupata mikopo kwa kutumia njia halali kabisa ambazo tutaweza kufanikisha moja kwa moja tukapata kuwasaidia hao watu ambao sio wanufaika wa mikopo. Kwa sababu gani? Inamaanisha kwamba kama mtu hana mkopo na watoto wengi ni watoto maskini, watoto wakulima, itasababisha hao watoto kupelekea kutosoma vizuri. Kwa sisi wanaDUCE tunaweza tusisome vizuri kutokana kwamba hatuna pesa ya kuweza kujikimu na kununua baadhi ya vifaa ambavyo vinaweza kuzidisha taaluma yetu. Lakini pia kwa Semista haijaisha au muda wa kupokea bunge ingine haujaisha, haujafika, moja kwa moja inakuwa pesa zimekwisha. Kwa hiyo hilo tutahakikisha kwamba tunatoa elimu ili matatizo hayo yasiweze kujitokeza. Nadhani mmeelewa. Lakini pia kwa haraka haraka katika swala hilo hapa tutajitahidi kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, pindi wanafunzi watakapokosa pesa za mikopo, sio linalofaida, tutatafuta njia mbadala ambayo inaweza kuwasaidia ili waweze kutimiza matakwa yao ya elimu. Lakini pia tukitoka katika fedha na mikopo kwenye Wizara ya Michezo na Burudani, ni hivi kwamba si wakati wote tunasoma jamani, ndio sio? Kwa hiyo kuna muda mwingine tunapaswa tuburudike, tukastarehe, si ndivyo? Kwa mantiki hiyo inamaanisha kwamba pindi mtakapolipa ijara, kwa kushirikiana na uongozi wa chuo tunakuwa tunaweka kitu za college bash, sawa, naweza kuboresha, tutahakikisha kwamba tunaboresha kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, lakini pia kwa kushirikiana na uongozi wa chuo tutafanya maboresho ya viwanja mbalimbali vya michezo mara kwa mara. Kwa hivyo ni kitu cha muhimu sana ambacho tunapaswa tuzingatie, sio kusoma tu, pia kuchangamsha akili ya kuweza kufanya tukariri vizuri na tuelewe vizuri sana yale mambo tunayoyasoma. Lakini pia kuna swala gumu sana linatatiza, masuala ya kuangalia mpira jamani. Wakati mpira hapo tunaona pale kantini kuna tatizo sana kuangalia mpira, inabidi tuwe 300 au 200. Hivyo jamani, tutajitahidi kwa kushirikiana na uongozi wa chuo, wote tutajitahidi peke yako. Tutajitahidi ili tuweze jamani kuwatafutia sehemu ambayo itakuwa nzuri sana ya kuweza kuangalia mpira, kwa sababu kuna ving'amuzi vya DStv na vingine vya Azam TV. Pia katika swala la migahawa na afya, jamani, tutajitahidi hapa kuweza kuboresha katika masuala ya vyakula. Sawa jamani, naambiwa kwamba hapa muda umeishia, lakini nakaribisha.